Diwani wa kata Daraja Mbili Prosper Msofe amezungumza na waandishi wa habari baada ya kutoka katika kikao alichokifanya yeye na jeshi la polisi ili kujadili vitendo vya uhalifu na matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika kata hiyo ya Daraja Mbili. Aliitwa na jeshi la polisi baada ya wao kusikia kwamba angezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika eneo hilo, lakini anapotoa taarifa katika jeshi la polisi hawafanyii kazi, na wakati mwingine walinzi ama sungusungu wanaolinda nyakati za usiku wakipeleka taarifa katika kituo cha polisi cha Unga Limited wamekuwa wakikamatwa wao na kuwekwa ndani. Hivyo akataka kuzungumza na waandishi wa habari ili kuwaeleza kinachoendelea, lakini baada ya kusikia hivyo akaitwa na jeshi la polisi ili kuzungumza jambo hilo na kumaliza kabisa, ambapo jeshi la polisi wameahidi kwamba watashughulikia vitendo hivi ambavyo vinaendelea, ambapo pia kuna kijana ambaye anaitwa Songate. Kijana huyu amekuwa ni mhalifu na kutokana na vitendo vyake vya uhalifu amebadilisha utaratibu wa ibada ambayo inafanyika saa 12 asubuhi kwenye kanisa Katoliki na kufanyika saa 12:30 kwa sababu kijana huyo amekuwa akiwavizia washirika nje ya kanisa hilo na kuwanyang'anya sadaka. Lakini tayari kijana huyo amekamatwa siku ya jana na anashikiliwa na jeshi la polisi. Msofe, diwani wa kata hiyo, amesema kwamba polisi wamemwahidi kutoa ushirikiano katika vitendo vya uhalifu ambavyo vimekithiri katika kata hiyo ya Daraja Mbili. Kata ya Daraja Mbili imekuwa na matukio mengi ya kusikitisha, ikiwemo binti mmoja ambaye alitaka kubakwa mchana kweupe na mtendaji wa kata hiyo kutaka kuchomwa visu na vijana ambao ni wahalifu, pamoja na askari wa kata hiyo kipindi cha nyuma kupigwa na vijana hao, lakini hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa mpaka sasa, ambapo diwani amesema kinachosubiriwa sasa ni matokeo ya kikao hicho ambacho amekikaa leo siku ya Jumapili, kuona kwamba matukio haya watayashughulikia ama la. Baada ya kikao cha muda mrefu, diwani wa kata Daraja Mbili hapa anazungumza.
Naitwa Prosper Msofe, ni diwani wa kata ya Daraja Mbili. Kwanza nachukua nafasi hii waandishi kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkiwapigania watu wa Daraja Mbili. Pamekuwa na matukio ya nyuma makubwa makubwa yalikuwa yakitokea, yakiwemo kubakwa hadharani mchana, yakiwemo watu kupigwa, kunyang'anywa fedha zao, kunyang'anywa simu, mtendaji wangu kutishia, kutaka kuchomwa kisu, lakini na askari pia kama nilivyokwisha kueleza wakati uliopita. Lakini nashukuru Mungu kwamba leo nimepata fursa haijawahi kutokea ambayo naweza kusema ni ajabu na ya matumaini, kwamba nimepata kikao muhimu sana cha OCD Bwana Malema pamoja na OCCID Gwakisa na askari wangu wa kata pamoja na askari wengine kutoka mkoani. Tukapata kikao kirefu cha masaa mawili tukizungumza namna ya kuitengeneza Daraja Mbili mpya, na nimewaeleza changamoto ya wananchi wa Daraja Mbili, hali ya uhalifu ilivyo, na bahati nzuri wanaijua, na nyinyi mlisaidia kusambaza wakati ule taarifa juu ya uhalifu wa Daraja Mbili. Lakini leo tumekubaliana kwamba Daraja Mbili inakwenda kuwa mpya, Daraja Mbili inakwenda kuwa salama. Watafanya kila mbinu kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu zao za kijeshi kuleta usalama kwenye kata ya Daraja Mbili. Kwa nataka kuchukua nafasi hii, waandishi wa habari mnisaidie kuambia watu wa Daraja Mbili kwamba amani imekuja, kwa sababu nimepata ahadi kubwa kutoka kwa viongozi wakubwa wenye mamlaka ya ulinzi na usalama. Niombe wananchi kuendelea kutoa ushirikiano, kutoa taarifa za wale wahalifu. Tunao majina leo, tumempata Songate jana kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Songate ni kijana ambaye ni mhalifu zaidi, ameiba kanisani mashuka, ameiba kuku wa kanisani, lakini amesababisha ibada kuahirishwa. Ibada ya kanisa ilikuwa inasali saa 12 kamili asubuhi, lakini padri akaelekeza watu tusali saa 12:30 kwa sababu ya Songate. Amekuwa akikaba watu kwenye mlango wa kanisa na akichukua fedha sadaka za wananchi ndogo ndogo hizi, akawa anawatesa sana watu wa Daraja Mbili. Kwa hiyo leo maombi ya kanisa, padri walifanya maombi, na leo jana usiku tumempata Songate, yuko chini ya mikono ya polisi. Ninatoa wito kwa wananchi wa Daraja Mbili, ninawasihi tuendelee kufanya ushirikiano. Na juzi tumefanya mkutano mkubwa sana wa mtaa wa Linyanya ambao nyewe waandishi mlisaidia pia kueleza wananchi. Tumepata walinzi watano, na hao walinzi watano tuliowapata juzi kwenye mkutano wa juzi ndio wamemleta Songate. Walinzi wa mtaa wa Linyanya wamemkamata Songate wao kwa jitihada zao, na tukampata tukamkabidhi jeshi la polisi, na jeshi la polisi tumepelekea RB zaidi ya 5 kwa mtu huyo mmoja kwa matukio aliyoyafanya, na tukiongeza 2 za kanisani zinakuwa RB 7 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo naamini jeshi la polisi litafanya kazi nzuri, na niwaambie OCD ameniahidi Kwa dhati kabisa, kama ndugu, kama wafanyakazi wote wa serikali, kwamba atahakikisha Daraja Mbili inakuwa salama ili hata yeye mwenyewe pia awe salama. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi na wasikilizaji na waandishi wa habari kwa hatua hii ambazo tumefikia kwa ajili ya kuipigania kata ya Daraja Mbili. Binafsi ni maneno yalikuwa yanazungumzwa, lakini binafsi sijashuhudia exactly polisi akiwa amelewa, na naamini kwamba wana maadili, na kwa ahadi ya OCD leo pia hata kama ataleta watu wenye maadili, ataleta askari ambao ni askari wanaokuja kufanya kazi serious na wala sio wengine ambao hawafanyi vizuri au wanalewa kazini.
Ni walinzi gani walikamatwa?
Actually ilitokea kwamba kuna tukio lilitokea, walinzi waliwakamata wahalifu wakawapeleka kituo cha Unga Limited wakakataliwa, lakini baadaye wakaletwa Central tena, askari wakatembea kwa miguu kuja Central. Sasa walipofika pale Central, nadhani kuna maneno yalitokea pale kwa wale watu wa CRO, wakawataka kuweka walinzi ndani, lakini OCD alichukua hatua na OCCID nadhani hawakuweka ndani siku ile. Na leo tumelizungumza pia hilo, tumekubaliana kwamba mambo kama haya yaishe na tuwatie moyo walinzi wetu. Na walinzi walikuja kwangu wakasema hawataki kazi, lakini nataka niwaambie leo kwamba watakuwa salama zaidi ya salama, kwa sababu tuna umoja sasa hivi na tunafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuilinda Daraja Mbili. Kimsingi kuna mtu anaitwa Bolo. Huyu Bolo ndio aliyetaka kumchoma mtendaji wangu kisu. Na Bolo mpaka sasa hivi hajakamatwa. Na pamoja na Zabu, hawa vijana wawili ndio moja ya vijana ambao vinara sana wa choma visu na wanyang'anyi wa kata Daraja Mbili. Lakini majina yetu tumempelekea OCD leo, tunaamini kwamba atafanya hiyo kazi kiintelijensia zaidi na kuwakamata vijana hawa wadogo na dhaifu sana kwa jeshi la polisi wanapoamua. Actually baada ya lile tukio kama nilivyokwisha kuelezeni, lakini polisi walikuja kwenye operation wakajaribu sana kuwatafuta, wakawapata watu wengine katika lile kundi walikuwa watu 15. Nafikiri wamepatikana wengine wote, lakini Bolo ndio hajapatikana. Na jeshi kwenye eneo ile limefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba wale watu wanapatikana. Kwa hiyo operation imefanyika na kutokupatana kwa Bolo ni kukimbia. Na pamoja na Zabu wamekimbia nadhani nje ya Arusha. Lakini kwa kuwa jeshi la polisi lina mkono mrefu, ninaamini haitachukua muda, wote tutawatia nguvuni na wananchi wataishi kwa amani zaidi. Niombe OCD Bwana Malema, leo tumekaa kikao, nikushukuru kwa chema na mtu mwenye hekima sana. Leo umenionyesha moyo sana mkubwa. Nikuombe ahadi yako ikatekelezeke na tuone matokeo. Na nategemea tukikutana kwenye kikao kingine tunafurahia amani itakayokuwa imetawala kwa wananchi wa Daraja Mbili, na nitaita mkutano kwa kushukrani kwa wananchi wote, na nitakualika kama OCD useme na wananchi wako amani itakapokuwa imepatikana. Kwa kweli nashukuru RPC alipokea simu, anapokea simu kirahisi sana. Usiku nilikuwa nataka, kumbe tulikuwa tunatofautiana simu. Amenieleza leo kwamba namba nilikuwa napiga ilikuwa na utofauti wa simu. Amenipa simu leo nyingine na akanipa na kadi yake, nadhani ninayo hapa. Hii ni kadi ya OCD ninayo. Kwa hiyo nadhani tumekubaliana kwamba atapokea simu na atafanya kazi zake vizuri, na ameniambia anaweza, na nimeona ni kijana mdogo ana uwezo wa kufanya kazi nzuri. Hapana, hii ni kwamba namba nilikuwa napiga mimi ilikuwa inaita tu haipokelewe, lakini ilikuwa sio ya kwake. Kwa hiyo ilikuwa wrong number niseme kwa namna nyingine. Kikao nilikuwa na OCD Bwana Malema, nilikuwa na OC Saidi ambaye ni Gwakisa, nilikuwa na askari wangu kata Mr. Cheka, Mr. Mcheka ambaye ni inspector mpya wa ameletwa, alikuwa Sinoni amekuja kwangu kwa ajili ya special operation. Lakini pia nilikuwa na OCS Unga Limited anaitwa Hamisi. Lakini pia na operation mwingine officer nadhani wa mkoani naye alikuwa mmoja wapo kwenye kikao chetu. Kilikuwa kikao kikubwa, kizuri na chenye matumaini makubwa sana. Siamini kwamba anaweza kumdanganya diwani kwenye jambo hili. Mimi naamini kwamba atatekeleza, na nataka niwe na positive mind kwamba atatekeleza, na nimesema nitafanya mkutano wa shukrani baada ya kutekeleza yote kupata amani kwa wananchi wa Daraja Mbili.